Ndugu zangu wa Tanzania, mradi huu utatufanya tuwe na umeme wa kutosha na wa uhakika kwa kipindi cha muda mrefu. Tathmini ya awali inaonyesha kuwa umeme utakaozalishwa kwa zaidi utakaa kwa zaidi ya miaka 60. Aidha, gharama za utekelezaji investment cost na uzalishaji generation cost za mradi huu ziko chini ukilinganisha na vyanzo vingine kama vile makaa ya mawe, jua, upepo, joto ardhi au madini ya uranium. Kwa tathmini tunayoifanya, vyanzo hivi vingine vingetugharimu zaidi, sio tu katika hatua ya utekelezaji, lakini pia uzalishaji na uendelezaji wa mradi wenyewe. Hivyo napenda kuwapongeza Watanzania kwa uamuzi wenu wa kujenga mradi huu. Pili, kama nilivyogusia awali, mradi huu utakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya sekta ya viwanda. Kama mnavyofahamu, azma kuu ya serikali ya awamu ya tano ni kulipeleka taifa letu kwenye uchumi wa kati unaotegemea zaidi sekta ya viwanda. Azma hii haiwezi kufikiwa bila kuwa na umeme wa uhakika na wa bei nafuu.